Binafsi leo hii nimekuwa balozi namba 1 pamoja na wengine ambao ni mabalozi huko kuhusiana na miundombinu hii ya maji safi na salama. Hata sisi kwetu kule Zanzibar, moja kati ya changamoto ambao ulikuwa ukienda kuwajadili wananchi, wanakwambia sisi hapa tunahitaji maji. Lakini leo hii Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Daktari Hussein Ali Mwinyi, kwa kweli na yeye Zanzibar muda wote maeneo yote maji yanapatikana, kwa sababu amejenga matenki makubwa na ni matenki yenye ujazo wa hali ya juu. Lakini unapokuja kwa upande wa Tanzania bara, kwa kweli Mheshimiwa Rais Daktari Samia leo hii ameongeza nguvu kubwa kupitia mamlaka ya maji yetu ya RUWASA, ni kwa sababu ya kwamba wameenda kuweka imani za wananchi kweli kweli. Leo hii hakuna mwananchi ambaye analalamika, na mimi naamini wingi wa wananchi waliopo hapa ni kutokana na imani ambayo mumeiweka wenzetu wa mamlaka ya maji RUWASA. Na tunatambua kabla ya kuanza miradi kama hii lazima mnakaa na wahusika katika maeneo hayo kuwaambia nini ambacho kinahitajika kufanyika, na ndiyo jambo la kibusara kwa jamii zetu, kwa sababu mwananchi huyu unapomwambia kwa kweli na yeye atajihisi kwamba na mimi nina mchango mkubwa ndani ya taifa langu, na ndiyo maana nimekuja kushauriwa kabla ya kutekelezeka kwa miradi hiyo.
Mradi wetu huu wa Bujugo umeweza kutembelea leo na Mwenge. Kwa hapo nyuma changamoto ya maji katika kata hizi sita ilikuwa shida. Kuanzia Kemondo yenyewe. Kwa wananchi wachache sana walikuwa wananufaika. Maeneo yote haya ya Bujugo, Katero huku, nenda Mshozi, kote huko kwa wapati maji. Kwa hiyo katika changamoto hiyo ndio maana serikali ya awamu ya sita ikaona hiyo changamoto, ikaona tujaribu kutafuta solution. Kwa hiyo tukadesign mradi mkubwa. Japo kuna gharama kubwa, lakini kwa sababu ya ukubwa wake ambao ulikuwa unaenda mbali sana. Lakini serikali iliamua na tukatekeleza, na sasa wananchi wanapata maji.
Leo nina furaha kwa sababu tumeweza kuletewa mradi wa maji ambao mradi huu umeweza kutufanyia faida kubwa hapa shuleni, hasa hasa kwa sababu kipindi cha jua kali tukiwa tunaweza kufuata maji umbali mrefu na muda wa masomo unaweza kuwa mfupi, lakini sasa hivi muda wetu tumeweza kukomboa, tumeweza kusoma vizuri kutokana na kufupishwa kwa umbali wa kutafuta maji.
Ninayo furaha kubwa kwa mradi huu wa maji ambao umezinduliwa leo, kwa sababu utaleta manufaa makubwa, ambapo hapa shuleni tulikuwa tuna mradi wa lishe bora shuleni ambapo watoto watapata kunywa uji vizuri, kwa sababu tatizo la maji lilikuwa linawakamisha sana, ambapo walikuwa hawapati maji. Kwa hiyo sasa hivi kwa kuwa mradi uko hapa, tunapenda kuwashukuru viongozi waliona ni muhimu kutuletea mradi huu katika shule yetu.
Shule hii wakati inaanza 2006 hatukuwa na maji kabisa. Hata shughuli za ujenzi wa shule hii maji yakafuata mbali, nikawa tumia gharama kubwa kwa ajili ya kuendeleza shughuli za ujenzi wa shule hii. Lakini kwa kupata maji kwa miradi ya midogo midogo inaendelea hapa itasaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa shule, lakini inasaidia kupunguza gharama za maji ambayo inatumika katika ujenzi. Pili, vyanzo vya maji vilikuwa vikitumika kwa ajili ya shuleni hapa, wanafunzi walikuwa wanatumia vyanzo vya maji vya asili ambao walikuwa wanachota kutoka mbali. Kipindi cha mvua maji yalikuwa yakiwepo, lakini kipindi ambacho ni cha kiangazi vyanzo vya maji vya asili vilikuwa vinakauka. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa linafanya wanafunzi kutumia muda mrefu kwenda mtoni, lakini pia walikuwa wakitumia muda mrefu hata wanapokuwa nyumbani, kuanza wanapoamka asubuhi wanaanza kwenda mtoni ambapo ni mbali kuchota maji. Baada ya hapo ndio wajiandae ndio waje shule. Wakifika shule bado wanahitaji pia kuchota maji. Kuchota maji kwa ajili ya matumizi ya shuleni, lakini baada ya hapo ndio waingie madarasani. Kwa hiyo kwa kuwepo wa maji imesaidia kupunguza muda ambao walikuwa wametumia katika shughuli za maji. Nyumbani wanakuwa na furaha, hakuna kero ya maji. Shuleni wanakuwa na furaha, hakuna kero ya maji. Kwa hiyo kwa jambo hili kwa limepunguza utoro. Mwanafunzi ambaye akajua leo ni zamu yangu kuchota maji anakuwa haji shule. Kwa hiyo akanapojua swala la maji yalipo, limekuwa chachu ya wao kuja shule kufanya kwa ajili ya kujisomea.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.